Yanga bwana ni wazee wa matukio. Yanga ni wazee wa matukio. Wameshatuchanganya sana na swala la Clement Mzize, na mimi siku ya leo nimejitahidi kusema la ukweli kukuletea update ya kila kinachoendelea. Usiku wa kuamkia leo Young Africans wameposti kitu kimeandikwa ofa imekataliwa, wakionyesha kidole kikiwa kimepoint eneo la Mauritania, I mean la Madagascar, sorry, eneo la Tunisia, lakini kinaonekana kindege kidogo kinapaa pembeni. Kuna maneno ambayo yanaonekana hapa yakiwa na lugha ambayo haieleweki. Alafu Yanga wameandika ofa imekataliwa, hawajaandika kitu kingine. Hii posti ina masaa 15 ninavyozungumza nanyi, ina zaidi ya likes 60,000. Comment ni nyingi kweli kweli. Ally Kamwe aka comment pale akiweka mkasi akisema hajaweka chochote, lakini huku chini kwenye comment kusema la ukweli watu ni wengi sana, lakini wengi wao naona wameweka vimkasi mkasi kwa maana hiki ni kitu labda ambacho wamependezwa nacho. Kusema la kweli comment ni nyingi na kila mmoja anazungumza jambo lake, na ukisikiliza wana Young Africans wengi wanasema ni sahihi, thamani ya mchezaji ni kubwa kwa kiasi hiko, wasilegeze kamba kwa sababu mchezaji ameingia kwenye timu ambayo kusema la kweli imemtoa mbali mpaka kufika hapo. So hakuna sababu ya Young Africans kufanya biashara kichaa, ila wanabidi wafanye biashara ambayo itakuwa ni nzuri kwa namna moja ama nyingine. Mimi nadhani nimekufahamisha mengi kuhusiana na hili swala la Clement Mzize. Sasa tunachokisubiri tunasubiri kuona Young Africans wao wataamuaje ili mambo yaweze kwenda vizuri sana. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Asante and bye bye.